That Kenyans have come together, think deeply and come up with one common accord that this country does not no longer need William Samoei Ruto. The country is sinking. Kenya is sinking. And Mr. Speaker, wale watu kingeungeu kama Hamisi, sio ati saa hii ndio wako, hata zamani walikuwa na walitengeneza msemo inasema ati it is only a fool that does not change mind. So whenever they change mind, wanalala kwa hiyo msemo. So I would say Raila saa ile atakuja, don't change mind. You just change, come up, wacha tupigie mwenye tunapigia, aondoe Ruto aende. Mr. Speaker, the motion is about between Raila and Ruto, who is fooling who? Mr. Speaker, Ruto is in record saying, hii mzee nitaweka kwa wheelbarrow nipeleke Mbondo. Nao amemdanganya aingie kwa serikali yake, sababu Ruto is losing 2027. Sasa atamweka kwa wheelbarrow, yeye akienda Sugoi na yeye amwambie Jesus ya Bondo ndio hiyo, waende pamoja. So it is Ruto fooling Raila. That is one. Mr. Speaker, kuhusu hii relation ya Ruto and Raila, most of the time huwa tunasema Raila ako na nguvu mingi kuliko the other opponent. Now Raila went there alone. Nyong'o didn't go. Nyong'o hayuko ndani ya hii salamu walisalimiana. Orengo is not there. Secretary General Sifuna is not there. Raila hata atoke saa hii, atatoka tu Raila. Hakuna mtu mwingine ako hapo ndani ya Ruto, my friend. Ni Raila tu alienda. Mimi, si we said here that we are not with Raila when we shake hands with Ruto? Si tulisema sisi hatuko huko? Voters didn't go with Raila. And I want to talk on behalf of Bunge la Mwananchi Embakasi South, Bunge la Mwananchi Jeevanjee, Bunge la Mwananchi, well, how do you call it? Jacaranda, that Kenyans have come together, think deeply and come up with one common accord that this country does not no longer need William Samoei Ruto. The country is sinking. Kenya is sinking. Under Ruto's watch, he cannot deliver, doesn't understand what is leadership. Mr. Speaker, wakati wewe ni baba and you throw away your firstborn, where are you heading to? Ruto threw away his deputy president of the Republic of Kenya, duly elected by the people, akatupa yeye nje. That was the firstborn for William Ruto. Akatuonyesha boma inaanguka. He went on. Alitupa Attorney General of the Republic of Kenya, a very sensitive post, akamtupa nje. That means that Ruto doesn't understand what the role of those people. He went on. I think Ruto was joking. Ndani ya a very small span of time, he come out and tell us that those people were incompetent. Who is incompetent other than William Samoei Ruto? Ruto is completely incompetent. Alitudanganya kwamba mimi nikichukua Biblia hivi, pap, mimi na hawa watu, we never knew it was about akiweka chini, pap, sisi tutajua hatujui. We never knew. Who are these people called cartels if the president doesn't know them? Who are these people called cartels if rais mwenyewe hawajui? Who are these people inside health sector if the president doesn't know them? Alafu Duale anakuja kutukoroga hapa ati kuna cartels inside health. Ati yule CS alikuwa hajui, yeye ndiye anajua. My friend, Kenya tumeamuka na hakuna siku we will never again try to elect mtu ya propaganda kama His Excellency William Samoei Ruto. Na hiyo story tumeacha yote, Ruto must go tumeacha. We are saying Ruto will go come 2027 tarehe 8 August, kabla ya saa 3 TV zote zitakuwa zinasema.
Wabunge wanauliza, Khalwale, wabunge wanauliza, nani atapeleka William Ruto nyumbani?
Okay, fine.
Mbona hawezi jibu?
Mr. Speaker, allow me to address this coming team. Na this coming team inaongozwa na Rigathi Gachagua, inaongozwa na Kalonzo Musyoka, inaongozwa na Matiang'i, inaongozwa na Natembeya, inaongozwa na Martha Karua. Behind, because there must be leaders, those are the leaders. Na Orengo, Na Sifuna na Anyang' Nyong'o, Babu Owino, Amisi is here. And behind all those leaders, behind all those leaders, it is us Kenyans who are behind them. That's true. Whoever they give us. Mr. Speaker, sipendi kuongea lugha lakini nimetoka Ukambani. If it means Kalonzo to step aside on behalf of the country, well and good. If it means Matiang'i to step aside on behalf of the country and give somebody else, well and good. If it means Gachagua to step aside and give Natembeya the ball, well and good. What we want is our country back. That's it, Mr. Speaker.